Inaanzia moyoni.
It is conceived in your heart.
Hata huku kutamani watamani moyoni.
Even desiring, you desire it in your heart.
Amen.
Amen.
Mimi nikapona kaswende kwa jina la Yesu.
So I was healed from that syphilis in the name of Jesus.
Na napenda kushuhudia hivyo, maana niliteseka, niliteseka na nikaolewa hivyo na mateso hayo.
And I like testifying that way because I really suffered and suffered, brethren. And I was married in that persecution.
Hata mzee wangu alivyokuja
So when my husband came,
akaniona nikiamka niko hapo tu.
so he saw me when I wake up, I'm just at the same place.
Alizoea kuna muda niende nijifungie
He was aware that I would wake up and go and lock myself somewhere and lock myself in the toilet.
chooni. Akaona nikienda natoka, nikienda natoka.
So he saw me when I go out, I just come back. I go out and come back.
Akaniuliza, siku hizi huteseki tena?
So he asked me, so nowadays you no longer suffer.
Nikamwambia, sijakushuhudia.
Oh, I told him, oh, I have never testified to you.
Nilijua dhambi yangu, nikaenda nikaeleza, nikaongozwa.
I knew my sin, and I went and confessed, and I was guided, and the God of missionary is alive and he has healed me.
Mungu wa missionary yuko hai, nilipona ni mzima kwa jina la Yesu. Akaniuliza, hakuamini.
So he asked me again.
Akaniambia, kwa hivyo nina mke aliye mzima.
He told me, so I am now I have a wife who is whole.
Nikamwambia mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
I said, yes, I am made whole in the name of Jesus Christ.
Hata leo mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Because I'm made whole in the name of Jesus Christ.
Kwa hivyo dhambi ni pale moyoni.
So, sin is conceived in your heart.
Ulisema nini pale moyoni?
What did you say in your heart?
Ulifanya nini pale moyoni?
What did you do in your heart?
Pale moyoni kuna nia gani?
Exactly in your heart, what is in your mind?
Pale moyoni watamani nini?
What do you desire in your heart?
Pale moyoni kuna kitu gani?
What is exactly in your heart?
Hicho ndicho kinaendelea, alafu kinakufanya uwe na matendo machafu ya kumtukuza Mungu, ya kumchukiza Mungu.
That is what continues and eventually makes you to have some evil deeds before God, of offending God.
Amen.
Amen.